Ukisema mwanzoni haimaanishi mwanzoni kwa tafsiri ya kwamba wakati dunia inaanza. Mwanzoni ikisema mwanzo manake wakati hakuna chochote, wakati hakuna kitu, alikuwepo mtu neno. Yaani unaposema hapo mwanzo unahitaji kupata picha halisi ya Mungu. Sawa? Akili zetu ni tofauti na za Mungu. Sisi tukisema mwanzo tunamaanisha moja. Kweli? Pale ilipoanzia. Lakini tukisema kwa Mungu tunamaanisha asiye na mwanzo, asiye na mwisho. Sawa? Mwanzo tukisema Mungu tunasema asiye na mwanzo, asiye na mwisho. Kama ndivyo sasa, hana mwanzo, hana mwisho. Maana wakati hakuna chochote alikuwepo huyu anaitwa Neno. Neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mungu. Ndio maana nawaambia siku moja tutakuwa na siku mahususi ya kumshukuru sana Mtakatifu Mzaliwa. Sawa? Yaani umetupa fursa leo kujifunza. Mimi ningenyoka na Roho Mtakatifu hapa, kuna siku nisingekufundisha kuzaliwa kwa Yesu. Ila umeona hapa nimeintroduce Christmas na kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Sawa? Alifanya kitu kizuri. Sawa? Alikuwepo Neno. Neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Kumbe chochote Mungu aliposema njoo nianze kuumba, njoo nianze kufanya, idea hasa vilivyokuwa vinafanyika, chanzo chake vilikuwa vinafanyika kwa nani? Vilikuwa vinafanyika kwa Yesu mwenyewe. Ila hapa alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Neno. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Baba, na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba
Na watatu hawa ni umoja.
Kwa maana wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Tuko huyu wa pili anaitwa Neno. Wa kwanza anaitwa Baba, wa pili Neno, wa tatu Roho Mtakatifu. Sawa? Ambao wanashuhudia mbinguni. Kushuhudia maana yake